Kama haijaanza poa hivi kwa upande wa Dogo Janja ambaye ametumia ukurasa wake wa Instagram na kupost gari yake ambayo kwa bahati mbaya wezi walifanikiwa kuiba vifaa vya kwenye gari kama radio, mataa, power window na vitu vingine. Dogo Janja akaamua kuelekeza kilio chake direct kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Paul Makonda, huku akiamini kwamba matukio ya hivi si yeye tu limemtokea, kuna watu wengi wanafanyiwa hivyo. Hivyo kwenye caption akawa ameandika hivi: Mheshimiwa Makonda, tunashukuru umelisimamia swala vizuri swala la madawa ya kulevya na tumeona matunda yake, lakini bado kuna hili la hawa wezi wa vipuli vya magari kama taa, radio, power window. Naona kama halijaongelewa hivi. Hawa jamaa wapo wengi sana mjini na wanajulikana, wanakuibia alafu wanakupigia simu wapi pa kuvipata vitu vyako. Mheshimiwa, tuanzishe na kampeni hii tupunguze kutiana hasara. Gari changu chenyewe ndio hiki, natafutia riziki. Jana usiku wamekuja wameiba kila kitu, radio, taa za mbele na nyuma, nitatokaje kujitafutia riziki? CC Paul Makonda. AyoTV Entertainment ikaona sio mbaya kumcheki Dogo Janja, first of all kumpa pole, but then kumuuliza ni kitu gani ambacho how did it happen, ilikuwaje mpaka situation nzima ikatokea. Msikilize Dogo Janja kwenye super exclusive interview na AyoTV.
Yaani kiukweli mimi najua jana nilisafiri, nilienda kwenye Kili Marathon Moshi. Kwa hiyo nilirudi jana jana. Afu always mimi huwa nalala saa 8 saa 9 ndo muda wangu wa kulala. Kwa hiyo nilivyotoka airport usiku nikaja nyumbani. Kwa hiyo naishi wazee wa rada nao walikuwa katika mingo zao, labda huenda walijua labda sitakuwepo. Unaona bana, lakini nikawa nimerudi, lakini baada ya kuwa nimerudi mida ya saa 9 ilikuwa saa 8 ile nikalala nikapumzika. Sasa asubuhi nimeamka kitu nilichokutana nacho nimekuta gari inanizomea, yani nimekuwa confused. Hakijawahi kunitokea kwenye maisha yangu kuibia eti power window, radio, mataa, bamba, yani watu wamepiga piga yani vululu vululu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeni confuse, yani weza mimi nimetoka afu nilikuwa na wengi la usingizi mbaki na fekecha macho yani. Kwa kitu ambacho nimekifanya, nimemcheck Madi tayari ashanisaidia, tayari vitu vipo kwenye mikono ya sheria na imani tutavipata pia, na tusipovipata tutajua nini cha kufanya. Lakini watu ambao wamepiga ile tukio pia inaonekana ni watu ambao ni wanajua mingo zangu, wanajua inaona timing yangu yote. Kitu ambacho kinaweza kufanyika yani, kwa sababu hawa watu wapo wenyewe nasikia wanaitwa nini, wanaitwa sijui nini bwana, nasikia ni tena wakuibia, wanakupigia hadi simu vifaa vyako vilipo, unaenda kuuziwa mara ya pili. Kwa hiyo mimi niko nasikilizia tu nione hao maajabu yao.
Alright, kwa story mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.